Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kiungo Feisal Salum Fei Toto juzi kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika ujumbe wa kuwataka watu wamchangie pesa ili aende kwenye mahakama ya usuluhisho wa masuala ya kimichezo CAS kukata rufaa juu ya kesi yake dhidi ya klabu ya Yanga. Ikumbukwe mwaka jana mwishoni Yanga ilimshtaki Feisal kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kutoroka kambini na kujaribu kuvunja mkataba wake bila mazungumzo ya pande zote mbili, hali iliyomfanya star huyo kutoonekana uwanjani tena akiitumikia Yanga tangu mwezi Disemba mwaka jana. Baada ya hapo kesi ilisikilizwa na Feisal kutakiwa kurudi kambini kuendelea kuitumikia Yanga, lakini kiungo huyo alikata rufaa licha ya kwamba baada ya kusikilizwa rufaa hiyo maamuzi hayakubadilika na star huyo kutakiwa kurudi Yanga, kwani wana mkataba naye na utamalizika mwaka 2024. Feisal hajakubaliana na maamuzi hayo na sasa anapanga kwenda kasi kwa pesa za kuchangiwa na watu mbalimbali. Na haya ni maswali matano ya kujiuliza kama Feisal alihitaji michango hiyo au haikuwa na lazima. Swali la kwanza kwa Feisal ni je, pesa ya kufungua shitaka kasi ni wastani wa shilingi milioni 60. Je, Feisal amekosa pesa hiyo? Swali la pili kwa Feisal Salum, anakosaje pesa kiasi hicho wakati anavunja mkataba aliingizia Yanga shilingi milioni 112 ambazo baadaye alirudishiwa pesa hizo, mzigo huo uko wapi? Swali la tatu kwa Feisal Salum, kama alijua mwanzo ataweza kwenda kasi, kwa nini alizuia akaunti yake kupokea pesa ya mshahara kuingia kutoka Yanga sambamba na bonus? Ikumbukwe Feisal alikuwa anapokea mshahara wa shilingi milioni 4, hivyo hivyo kwa miezi mitano aliyokaa nje ni sawa na milioni 20. Swali la nne kwa Feisal Salum, Feisal ana makampuni anafanya nayo kazi kama balozi, ana wasimamizi pia ana watu wa karibu wengi wameshindwa kumsaidia kupata kiasi hicho cha fedha aende kasi bila kuomba msaada nje. Swali la nne kwa Feisal Salum, Feisal ana makampuni anafanya nayo kazi kama balozi, ana wasimamizi pia ana watu wa karibu wengi wameshindwa kumsaidia kupata kiasi hicho cha fedha aende kasi bila kuomba msaada nje. Swali la tano kwa Feisal Salum, nani anamshauri Feisal kufanya hivyo? Kina nani wapo nyuma yake kwenye sakata hili? Mwisho, kama Feisal atafanikiwa kwenda kasi kusikilizwa na kutolewa mwafaka wa shauri lake, huenda akafaidika zaidi na maamuzi aliyoyafanya, lakini pia huenda akapata hasara zaidi.